Mwenyekiti na ndugu viongozi, kwenye bonanza hili yameshasemwa dhamira ya kuwa na bonanza ya kujenga umoja na mshikamano, lakini masuala yote ya afya, ajira, haya yote yamesemwa. Nikiendelea kusema nitakuwa narejea maneno, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na ndugu viongozi, mwenyekiti amesema ni lazima sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam twende tukajenge viwanja vya mipira. Lazima tukajenge viwanja. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha pale Benjamin Mkapa shule ya sekondari, anajenga kiwanja cha majani bandia ya thamani ya bilioni 1 na milioni 200. Kinajengwa kiwanja kizuri cha kisasa kwa halmashauri ambayo tunakwenda kwenye makusanyo ya zaidi ya bilioni 120. Hatuwezi kushindwa kutenga angalau kwa mwaka kujenga kiwanja kimoja au viwili, ili tuhakikishe wilaya yetu ya Ilala inakamilisha kuwa na viwanja kila mahala. Tunakiri kabisa kwamba michezo ni afya, tunakiri michezo ni ajira, lakini tunakiri kwenye michezo inatuletea umoja na mshikamano wetu, na tunakiri kwenye michezo inajenga maadili ya vijana, kwa sababu vijana wana muda mwingi wa kuhangaika. Hivyo tuna kila sababu, mstahiki meya, kwenye hili tulichukue tukalifanyie kazi. Ingekuwa halmashauri hazina hela sawa, lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mapato yetu ni makubwa, ni lazima tukawarudishie vijana kwa kuwajengea viwanja vya michezo. Wakati tunajenga viwanja vya watoto wa kiume, tuhakikishe pia na viwanja kwa ajili ya netball, basketball na michezo mingine tunaiweka. Na bahati nzuri kwenye baadhi ya shule nyingi viwanja vipo. Niwaombe waheshimiwa madiwani, ninyi mnaingia kwenye baraza, niwasihi tunapokwenda tuhakikishe tunatenga fedha kwa ajili ya viwanja vyetu. Na niwaombe waheshimiwa madiwani, inapofika wakati wa kupitisha miradi kama hii ya mipira na nini, kama kata yako haina kiwanja usisite. Kama pale Mnyamani ukishaona mambo yako huna kiwanja, usisite kuacha kwa kumbi la moto wakajenga uwanja wa mpira, kwa sababu na wewe kwenye kata unataka. Tukubaliane kwenye baadhi ya maeneo kama alivyotaja mwenyekiti, tuache tukajenge viwanja vya mpira. Leo hii Mheshimiwa mwenyekiti na ndugu mbunge, halmashauri kwenye mikopo tu tunayo zaidi ya bilioni 8 zipo baada ya kutenga, lakini kwenye mzunguko zaidi ya bilioni 27 zipo hela za mzunguko. Sasa unashindwaje kutenga fedha bilioni 2 kwa ajili ya kujenga viwanja kidogo kidogo? Maana yake hivi viwanja alivyosema mwenyekiti ambaye ndiye msimamizi wa ilani, tunaweza tukajenga kwa maslahi ya wanailala.
Rasmi katika jimbo letu la Segerea tumekuwa na utamaduni kwamba kila mwaka tunafanya mashindano ambayo mashindano yanawafanya vijana wetu kwanza wawe bize, lakini pia kama tunavyojua mashindano ni afya, lakini pia tunatangaza vijana wetu ambao wapo katika jimbo la Segerea, ambao timu, kwa sababu mpira ni ajira, timu mbalimbali zinaweza zikawaona huko katika haya mashindano. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni katika jimbo letu la Segerea kuhakikisha kwamba kila mwaka, ambao pia iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunahakikisha tumefanya mashindano ya Bonnah Segerea Cup. Mwaka 2023 tulifanya na washindi wetu walipatikana, walitoka kata ya Bonyokwa. Jamani, watetezi washindi wako wapi? Watetezi wetu wa Bonyokwa, wale vijana waliocheza wako wapi? Segerea we, wawakilishi wapo eh? Basi mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio watetezi wetu, wametoka kata ya Bonyokwa katika mashindano yetu yaliyofanyika 2023, na tunategemea katika hii 2024 kufanya mashindano yetu tena kwa ajili ya kuwatangaza vijana wetu ambao wanatoka jimbo la Segerea. Kama nilivyosema, mpira ni ajira, mpira ni afya, lakini pia ni mazoezi na kuwafanya vijana wetu wawe bize katika jimbo letu la Segerea. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni kama huu.
Tutafanya tena mashindano kama haya, mashindano kama tuliyofanya 2023 mwaka huu, na zawadi nafikiri tutakuachia mgeni rasmi utaitangaza zawadi ya mwaka huu. Lakini mashindano yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana yalifanyika vizuri, yalikuwa hayana shida yoyote. Kama kulikuwa kuna shida basi ni shida tu ndogo ndogo, kwa sababu mashindano ambayo yanashirikisha timu 63 haiwezekani yote yakatoka watu wakawa wote wameridhika. Kwa hiyo kama ni kutakuwa kuna utofauti basi itakuwa imetokea kidogo, lakini tunategemea kwa mwaka huu, kwa sababu tunajua kwamba tunafuata sheria na tumemwalika hapo mtaalamu, tunajua kwamba mwaka huu tunategemea kabisa kwamba kutakuwa hakuna shida yoyote. Na mwaka huu mgeni rasmi, mashindano yetu ya Lede kwa sababu yanatoka katika timu zetu za UWT, basi tumeongea na tumeelewana kwamba haya mashindano sasa yatasimamiwa na mwenyekiti wa UWT pamoja na katibu wa UWT, na baadaye kuungana na wengine huko, lakini baadaye watuletee kwa ajili ya kupunguza manunguniko, kwa ajili ya kupunguza manunguniko. Kwa hiyo yatafanyika huko na sisi watatuletea washindi wale wawili ambao watakuja kushindana.
Ni kitu kikubwa sana kwetu IDFA kama wasimamizi wa mpira wa miguu. Wajibu wetu wa IDFA ni kuendeleza mpira, kusimamia mpira katika maeneo mbalimbali ya Ilala, lakini kwa sababu tuna nafasi ndogo ya kuendesha michezo, inapotokea nafasi kama hii ambapo waheshimiwa viongozi mbalimbali wanafanya michezo, kwetu sisi ni faraja na inasaidia kuinua mpira wetu, si Ilala tu, Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Naomba tumpigie tena makofi na vigelegele tafadhali. Michezo inaongeza ufanisi katika maeneo mbalimbali. Michezo ni kitu ambacho kinaunganisha watu. Michezo ni sehemu ambayo inaondoa matatizo. Ikumbukwe nchi yetu ipo katika transformation kubwa ya swala la michezo katika maeneo mbalimbali, ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa anazofanya kuinua michezo. Basi sisi kama IDFA kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa mbunge, mimi pia Mheshimiwa mbunge naomba katika zawadi zako kama mwenyekiti wa IDFA na mimi niongeze zawadi. Tunajua maendeleo ya mpira yanategemea si tu uchezaji bali ufundi, kwa maana technical bench. Basi kwa washindi, sijajua washindi wangapi wanapata zawadi, wa kwanza, wa pili na watatu au wawili. Basi kwa timu itakayoshinda au mtaa utakaoshinda, tutatoa fursa ya kutoa kijana mmoja kwa ajili ya kuchukua mafunzo ya awali ya ukocha miguu ya mpira miguu, yani ya FIFA Grassroots. Mafunzo ambayo yanasimamiwa na shirika la mpira wa miguu duniani FIFA, na sisi Ilala tukiwa waratibu wa kozi hizo. Basi kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu tutatoa nafasi za mafunzo ya awali. Lakini kwa bingwa tutampa nafasi mbili, awali na mafunzo ya CAF Diploma D. Baada ya kusema hayo, michezo oye!
Katika michezo ukifanya analysis ya haraka haraka, visababishi viko vya aina tofauti. Kunapokuwa kuna michezo inamaanisha kuna mkusanyiko. Tunapokuwa na mkusanyiko tunakuwa na akili za watu tofauti tofauti. Kila mtu anakuja kwa nia yake. Hiyo ni analysis ya kwanza. Lakini analysis ya pili kwenye kusimamia ulinzi na usalama, ulinzi na usalama unaweza ukaharibiwa aidha na wachezaji wenyewe kwa kutocheza ile tunaita fair play, lakini pia mchezo unaweza ukaharibiwa na referees na kusababisha uvunjifu wa nini? Wa amani. Sasa kwa kuwa wote tuko hapa, kuna wawakilishi wa timu kwa maana ya team captains na team coaches, tuna viongozi wa mitaa, lakini tuna viongozi kutoka shindano ya mpira IDFA. Tulikuwa tunaomba sana mareferees, lakini coaches na wachezaji kwa maana ya team captains tuliopo hapa, Wote tukahubiri fair play ili michezo yetu iwe ya ufanisi. Sisi kama jeshi la polisi tutashirikiana na ofisi ya mbunge pamoja na mbunge mwenyewe kuhakikisha michezo yote inamalizika ikiwa salama. Asanteni sana.